Njoo njoo. Angalia wapi?
Simu nichekie.
Njoo kwenye nini? Nani lete ile? Lete ile nyuma. Njoo nyuma panda. Au mtasikia?
Yes.
Asikia tatumia maji.
Yes, acha tu.
Ndio
Cheti kiko wapi?
Una simu naangalizia.
Basi kama naenda wapi? Vipi chukulia?
Mnaweza mkakata nyuma yangu. Pembeni. Pembeni.
Cheti kwa mtu mwana.
Eh? Cheti kwa mwisho. Naongea mimi, alafu naongea nani mwingine? Mtu mmoja akae huko nyuma alishike hilo. Nani? Wewe Masai, nani ashike hili lisianguke na upepo?
Meja.
Zimeni redio zenu.
Jambi. Hai.
Sogea basi huko kidogo kama paredi.
Utaanza kwa kujitambulisha jina lako na cheo chako, na watatueleza leo tuko hapa tumekuja kufanya nini.
Karibu. Asante. Kwa jina naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Zuberi Chombera. Mimi ni kamanda wa polisi wa mkoa wa Ilala. Mkoa wa Ilala ni miongoni mwa mikoa mitatu inayoifanya kanda ya polisi Dar es Salaam, kanda ambayo inaongozwa na afande kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Afande Lazaro Benedict Mambosasa. Awali ya yote ningependa kutoa shukrani kwa nyinyi waandishi kwa ajili ya kushuhudia tukio hili, tukio ambalo ni maalum kwa ajili ya kukabidhi gari kwa wenzetu wa tukio ambalo ni kwa ajili ya kupokea gari kutoka kwa wenzetu wa gereji ya Jahangir Autoworks, gereji ambayo kwa nia nzuri na kwa mapenzi walionayo kwa jeshi la polisi waliamua kutusaidia sisi jeshi la polisi mkoa wa Ilala kulifanyia ukarabati gari Toyota Land Cruiser, gari la kituo cha polisi wilaya ya Chanika ambalo miezi kadhaa iliyopita lilipata ajali kwenye maeneo ya airport kutokana na matatizo ya kiufundi. Kwa hiyo mimi binafsi kama kamanda wa polisi mkoa wa Ilala ningependa nitoe shukrani za dhati kwa ndugu zetu hawa Jahangir Autoworks kwa ajili ya wao kujitoa na kuona kuna umuhimu wa kipekee wa kulisaidia jeshi la polisi katika kufanya matengenezo ya gari letu. Na hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha uchaguzi. Kipindi cha uchaguzi kina pilikapilika nyingi, changamoto nyingi, na moja kati ya vitu muhimu sana sisi kama jeshi la polisi tunatakiwa tuwe na vitendea kazi ambavyo ni madhubuti na vyenye kufaa katika swala zima la kusimamia ulinzi na usalama kwenye shughuli hizi za uchaguzi. Kwa hiyo niseme tu wao sasa garage hiyo ni moja kati ya watu muhimu sana na wamefanya jambo la maana sana katika kulisaidia jeshi na kusaidia serikali kwa ujumla, kwani gari hili sasa litatusaidia sana katika shughuli nzima za kusimamia mchakato mzima wa uchaguzi mkuu unaokuja, kuanzia pale mwanzoni wa nominations za vyama, kipindi cha kampeni, kipindi cha siku ya upigaji kura, kuhesabu kura, kutangaza matokeo, pamoja na shamra shamra nyingine za wale ambao watakaoshinda. Kama tunavyofahamu, vipindi hivyo vya uchaguzi kunakuwa na matukio mengi. Kuna matukio ya furaha yanayofanya baadhi ya watu wapitilize furaha, lakini vile vile kuna matukio ya kijinai vile vile yanafanyika kipindi hicho cha uchaguzi. Kwa hiyo gari hili wenzetu hawa waliotutengenezea litatusaidia sana katika sehemu ya kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu wakati huo wa uchaguzi na wakati mwingine wowote katika kupambana na uhalifu kwenye mkoa wa Ilala. Asanteni sana.
Na bwana swali labda.
Labda jeshi la polisi limejipanga vipi pengine kuzidisha usalama katika kipindi hiki?
Ningependa kusema kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri na mkoa wa Ilala uko shwari mpaka hivi sasa hivi ninavyosema, wananchi wanafanya shughuli zao kama kawaida. Hakuna matukio yoyote ya kihalifu ambayo yameshtua na yanayofanya wananchi wawe waoga katika swala zima la kujitafutia maendeleo ya kiuchumi. Na hii inatokana na miongozo na taratibu tunazopewa kutoka ngazi za juu. Mara nyingi Afande Inspector General Afande Simon Sirro kupitia kwa Afande Lazaro Benedict Mambosasa, kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam, wamekuwa wakitoa maelekezo na miongozo mbalimbali ya namna gani tunaweza tukasimamia usalama kwenye maeneo yetu. Na sisi tunapopokea ile miongozo kama viongozi wa kati, tunaishusha chini kwa watendaji ili kuhakikisha kwamba vile ambavyo vimeelekezwa kwa miongozo ya viongozi, miongozo ya vitabu, misahafu yetu, Police General Order, Cap 322, Police Force and Auxiliary Service Act na nyaraka nyingine zote ambazo zinatufanya sisi tusimamie usalama wa maeneo ya tunayoyasimamia. Basi niseme tu tumejipanga vizuri kwa kutoa elimu kwa askari katika swala zima la kusimamia uchaguzi, lakini vile vile kwa kufanya mazoezi ya ukakamavu ili kuhakikisha askari wanakuwa timamu wakati wote kwa kipindi chote cha uchaguzi.
Kamanda, kuna watu wengi wapo huko nje wakiamini kwamba jeshi la polisi haliwezi kusaidiwa na raia ambaye yuko nje. Wakihitaji kutoa msaada kwa jeshi la polisi, kwa mfano wanahitaji kufanya service ya kama hivi ambavyo wamefanya ndugu zetu, wanafanyaje ili kuweza kupata mawasiliano yenu na kuomba hiyo oda kamili?
Jeshi la polisi tuna kitengo chetu kinaitwa Community Engagement, na hiki ni kitengo miongoni mwa zile idara tatu za maboresho. Community Engagement. Hii ni idara ambayo inahusiana sana na mahusiano na jamii. Kwa hiyo kwa kutumia idara hii mara nyingi tumekuwa tukienda tukifanya mikutano na vikao mbalimbali na wadau ili kuwaeleza wananchi kwamba bado wana nafasi kubwa ya kuona ni kwa vipi pale ambapo wana nafasi ya kusaidia jeshi la polisi katika kujiendesha wanaweza. Kwa hiyo tumekuwa tukipokea misaada na vitu mbalimbali kutoka kwa raia wema. Naomba nirudie tena, kwa raia wema wenye mapenzi mema na jeshi la polisi na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo pamoja na shukurani za dhati kwa ndugu zetu hawa, ambapo hivi punde nitawakabidhi certificate ya shukurani, lakini vile vile nitoe wito kwa wengine ambao nao wanaona ni vyema wakashirikiana na jeshi la polisi katika kuona ni kwa vipi wanaweza wakasaidia ili kurahisisha zoezi la kusimamia na kulinda usalama wa raia na mali zao. Sisi jeshi la polisi tunawakaribisha na taratibu zitafuatwa ili kuhakikisha yule ambaye anaona anaweza kasaidia chochote kwa upande wowote anaweza kafanya hivyo. Lakini nirudie tena, misaada tunaichukua kutoka kwa raia wema.
Sasa mwakilishi sasa ambaye ataongea kwa niaba ya kampuni iliyotengeneza hii gari. Karibu.
Asanteni, asanteni sana waandishi wa habari. Kwa niaba ya kampuni ya Jahangir Auto Works na mkurugenzi Mohsin Taria, Jahangir Mohsin, na mimi ndio msemaji wa kampuni ya Jahangir, naitwa Shabir Taria. Kwanza tunawashukuru sana jeshi la polisi kwa kuthamini familia yetu ya mzee Taria, na tuliona kuna gari kwa heshima ya Mheshimiwa RPC wa Ilala alikuja kutuomba kuwasaidia, na gari hii ilipata ajali mnamo mwezi wa 4 na nini, na ilikuwa kwa kweli ilikuwa hali mbaya. Tukaona vyema tuwasaidie kwa kutengenezea na kujitolea kwa hali na mali kwa serikali yetu ili na kupambana na uhalifu uliokuwepo nchi yetu. Kwa zaidi, labda kwa kifupi nikusomee kidogo risala kwa niaba ya familia ya mzee Taria ambayo tunamiliki gereji Jahangir Auto Works iliyokuwepo Chang'ombe Temeke Mbozi Road. Kwa maana ya kuthamini kazi ambazo tunafanya, jeshi la polisi.